Huduma za afya za Muheza. Tunategemea kufanya upanuzi mkubwa wa hospitali yenu ya wilaya. Tunataka ipate huduma zote muhimu ambazo zinapatikana katika hospitali kubwa zaidi ya wilaya. Lakini vile vile tunategemea kuongeza vituo vya afya vipya vitatu katika wilaya ya Muheza. Tunakwenda kuimarisha zaidi elimu yetu. Na katika elimu yetu katika eneo la Muheza tumekusudia kujenga shule mpya za msingi 10 na sekondari mpya 5. Lakini pia kuongeza madarasa ya shule za msingi 215 na madarasa ya sekondari 115. Lakini vile vile tumedhamiria kujenga maabara mpya 20. CCM oye! Maabara mpya ngapi? 20. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanamfikia kila mwana Muheza, tumekusudia kuanzisha miradi mipya 12 ambapo pia itahusisha visima virefu, itahusisha visima virefu. Nia yetu ni kwamba ndani ya miaka hii mitano kila katika wana Muheza 190 wawe na uhakika wa maji safi na salama. Kwenye barabara mbunge wetu kalieleza vizuri sana, na mimi nitaweka msisitizo kwamba kiwango cha lami za mjini kitaongezeka, lakini vile vile barabara za changarawe zinazounganisha maeneo mbalimbali zitawekewa mkazo wa kipekee. Barabara za lami zilizokusudiwa kufanyiwa kazi ni pamoja na Muheza Amani kilomita 40, Pangani Muheza kilomita 20, Muungano Kiomoni kilomita 20 na matengenezo ya Old Korogwe Road kutoka hapa mpaka Old Korogwe Road. Hapo vipi? Kwenye kilimo tumekusudia katika miaka mitano ijayo kuongeza ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu, lakini vile vile kuongeza ruzuku ya madawa kwa ajili ya mazao yetu, lakini vile vile kutenga na kuongeza maeneo ya kilimo cha umwagiliaji. Hapo vipi? Kwenye ufugaji tumekusudia katika miaka mitano inayokuja kuboresha chanjo na tiba ya mifugo yetu, lakini pia kuboresha, kuongeza majosho na mabwawa kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini vile vile tumedhamiria katika miaka mitano ijayo kutenga maeneo maalum kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Eneo la viwanda, mjumbe wa kamati kuu alilieleza vizuri, na thibitisha tu yale aliyoyasema kwamba ni mpango wa Chama cha Mapinduzi kujenga viwanda vinavyoendana na kila eneo katika nchi yetu, na kila wilaya ipate viwanda. Tunataka Tanzania ya viwanda. Kwa kuzingatia umuhimu wa wananchi wa Mkinga kupata huduma za afya kwa karibu, yafuatayo yanakwenda kutekelezwa. La kwanza, tunakwenda kujenga zahanati mpya 10. Tunakwenda kujenga vituo vya afya vipya 6. Tunakwenda kuboresha kwa kiwango cha hali ya juu hospitali yenu ya wilaya ili iweze kutoa huduma kubwa kubwa nzito hapa hapa wilaya ya Mkinga. Lakini vile vile tunakwenda kuhangaika na ujenzi wa bandari kavu. Ujenzi wa bandari ili shughuli za biashara ziimarike zaidi Mkinga, lakini usafirishaji, biashara pamoja na kuondoa misongamano bandarini ifanyike kwa uhakika na ufanisi zaidi. Mkinga oye! Maeneo mengine yote watu wanapigania wapate bandari kavu, yaani vita ya kupata bandari kavu. Watu wa Mkinga wanaletewa, tunawaletea bandari kavu bila kupigania wale. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Na inawezekana Mkinga imeonekana kwa sababu hii pwani ya Mkinga imefanana na pwani ya Kizimkazi kule anakotaka Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana.
Barabara zetu za lami, mwenyekiti wa mkoa amezieleza vizuri sana na wasemaji waliotangulia wamezisema vizuri, sitaki niziseme tena, lakini nataka niwahakikishie katika mambo ambayo tumezamiria kuyatekeleza. Nilikuwa na nong'onezwa hapa katika kitu wanamkinga wanataka kusikia ni habari ya barabara zao. Maana nimekaa na mgombea wetu wa ubunge hapa Twaha, niambie, hebu niambie watu wa Mkinga wanataka nini? Kasema wanataka maji kila mahali, wanataka umeme kila mahali, wanataka barabara zao zifunguliwe. Amenidanganya, amesema kweli? Amedanganya, amesema kweli? Ni kweli? Basi nataka niwahakikishie kwamba nitashirikiana naye kufikia matarajio yenu. Nitashirikiana naye kufikia matarajio yenu. Ziko barabara za msingi sana hapo, Mabokweni, Maramba, Mashewa, Korogwe, kwa Msongoro, Maramba, Duga, Mwakijembe, Mgambo, ndio hizo. Au kanidanganya? Unaweza kukuta hizi barabara amenitajia zote zinatoka kwetu Songea, ni za hapa hapa. Basi hizo tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba zinajengwa.